Kienyeji. Ulitaka kumwachia mtoto.
Hamna, bado
Ilikuwaje?
hangaika tu baada ya mimi kuanza hii kazi.
Ulipokuwa mganga akaanza kuhangaika. Nani alikupa uganga?
Niliamka tu hivyo, yani nikaanza kuota hivyo.
Ukaanza kuota kuwa mganga.
Ndio.
Ukaamua kuwa mganga.
Mtume, mwanzoni sisi tulikuwa na maisha mazuri sana. Babangu alikuwa mtumishi wa serikalini, lakini kafikia hatua mama kawa anaumwa, akiumwa shingo hii hapa hivi na kakamaa. Baba akaanza kuuza vitu, tukaishiwa kabisa. Hatimaye baba amefariki, ametuacha tuko maskini, lakini pia bado uganga ukawa unaendelea. Mimi nikakimbilia kwenye madhabahu, nimekimbilia kwa watumishi wa wengi baba.
Uwe na amani.
Amina.
Ndio maana nataka muelewe, mke wako au mtoto unayekaa naye, kama hujamjua ni vema sana kumleta hapa aachiliwe upako, kwa sababu hujui umeoa nani au umeolewa na nani. Sema amen. Mnakubaliana kuna mahali fulani ukioa au kuna mahali fulani ukiolewa ndio historia yako imeharibika. Lakini nini kinafanyika? Ni lazima upako wa Mungu uingilie kati kukusaidia. Sasa hawa walikuwa na maisha mazuri, historia imekwisha. Mama alikuwa kama anaumwa tu, lakini ni uganga unawasumbua. Leo mmekuja hapa na wafungua.
Na baba,
Sawa, usilie sasa. Naachilia upako kuharibu kila uganga. Nyosha mikono juu, sema ninakataa uganga wote na ushirikina na uchawi kwenye familia, kwa jina la Yesu vimeharibiwa.
nakataa uganga wote na ushirikina na uchawi kwenye familia kwa jina la Yesu.
Mwinue. Nini unafanya?
Jamani, mnatutesa.
Unafanya nini?
Tumemwoa, ndio maana mume wake amefariki.
Mmemoa, ndio maana mume wake amefariki.
Ndio.
Sasa mnakufa nyinyi,
Amefariki. Tunamiliki sisi, ni mtoto mzuri sana na nyota, ana nyota nzuri sana na utajiri.
mnammiliki. Sasa mmeharibiwa. Funga kinywa, toka out in Jesus name. Wewe unaoa tu, uwe makini. Kila mtu nataka uwe makini. Ambia familia yako kuhudhuria kongamano la kula keki ya nini. Hujui nini kiko kwenye nyumba yako. Watu wa giza hawaoi mpaka waende kumtazama mtu kwenye giza lao.
People of darkness, they don't marry until they look somebody in their darkness.
Sema amen. Bwana anipe neema nikusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord give me grace to help in the name of Jesus Christ.